Basi mimi niko Busia leo na mimi nimekuja hapa mapema kwa sababu mimi na nyinyi tulikubaliana wakati tulikuwa hapa bana, tukasema wakati mimi napanga maendeleo ya Kenya nipange mambo ya Busia. Ni kweli ama si kweli? Leo mimi nimefika hapa vile nilikuja siku hiyo ingine. Mimi nilikuwa hapa Monday, si namna hiyo? Nilikuwa hapa Busia Monday, nilienda kuanzisha ile barabara ya kutoka kule Mundere alafu inaenda mpaka Sio Port, si ni kweli? Nilikuwa hapa Busia nikaenda kuanzisha ile barabara inatoka Nasewa inakuja hapa Matayos, si ni kweli? Leo nimerudi hapa tena, nimeenda asubuhi kuanzisha barabara ile inatoka Nangina kwenda Muluanda ikuje mpaka hapa Matayos. Nyinyi mnanielewa? Na leo tena nimefika hapa Busia kwa sababu vile najenga stadium kubwa Nairobi, pia nimekuja kuanzisha ujenzi wa stadium ya hapa Busia. Ama namna gani my friends? Ile stadium kubwa mimi najenga Nairobi, ile ya Talanta itakayoitwa Raila Odinga. Sasa nimeamua nimekuja kujenga stadium mpya hapa Busia. Hii stadium yenu itakuwa 10,000 seater stadium. Nimewapatia pesa ya serikali milioni 900 na hiyo stadium itakamilika kabla ya Disemba. Sijui kama tunaelewana my friends. Tuendelee ama tuendelee? Tuendelee ama tuendelee? Niliwaambia ile siasa ya zamani, siasa ya ukabila na chuki na migawanyiko, siasa ya ubaguzi, tutamaliza Kenya hii. Hakuna sehemu ya Kenya itabaguliwa tena. Ni kweli ama si kweli my friend? Si hii Busia ilibaguliwa miaka nyingi? Si maendeleo ilibaguliwa hapa Busia miaka nyingi? Mimi nimesema mbele na nyuma, juu chini, kulia na kushoto, Busia haitabaguliwa tena. Busia hoye! Busia hoye! Nimesema nyinyi mlikuja, mnajua nilikuwa hapa, nilikuja kuanzisha affordable housing hapa Busia. Ni kweli ama si kweli? Nimeenda kuanzisha affordable housing kule Funyula, ni kweli ama si kweli? Monday nilikuwa hapa kuanzisha 2000 housing units hapa Nasewa Smart City, mahali tutaajiri vijana 3,000 na tutawapangia makao pale. Pia tutakuwa na special economic zone, mahali ya viwanda, wa vijana 5,000 wataajiriwa hapa Nasewa katika viwanda ambayo tunakuja kuanzisha hapo. Busia hoye! Waswahili wanasema ahadi ni nini? Na dawa ya deni si ni kulipa? Niliwaambia nitabadilisha hii Busia kwa miradi na mipango ya maendeleo. And that is exactly what we are doing. Nyinyi mnanielewa my friends? Mimi nimesema vile vile, kwa muda mrefu watu wa Busia walikaa kwa giza. Mwaka huu tumewaongezea 1.4 billion shillings ya kuunganisha stima manyumba 15,000 hapa Busia. Ama namna gani Busia? Situweke stima hii dunia ama mnasemaje? Vile vile hapa Busia tunajenga soko mpya 15. 15. Tumeweka pesa ya serikali 2.5 billion kujenga soko hapa Busia County, soko 15. Vile vile tumesema ya kwamba katika hiyo mpango yetu vijana wetu wa university, vijana wa KMTC, vijana wa Technical Training College, pia tunajenga hostels ya vijana 6,000 hapa Busia County, ndio vijana wa hapa wapate mahali ya kusoma kama vijana wa taifa lingine la Kenya. Busia hoye! Busia hoye! Mimi nimesema vile vile, kesho, siku gani? Kesho. Kesho mimi naenda kuleta ile reli ilikwama pale Naivasha. Mnasikia? Ile reli ilikwama Naivasha. Kesho mimi niko pale. Nataka hiyo reli itoke Naivasha Ikuje Kisumu, ikuje hapa Malaba, ndio iende iungane na hapa Uganda. Mnanisikia my friends? Jumamosi, siku gani? Jumamosi, Rais Museveni anakuja hapa Kisumu kwa sababu hiyo reli tunataka ifike Kisumu. Museveni akuja ashirikiane na mimi tusukume hiyo reli ipitie hapa Malaba iende Uganda, biashara isonge mbele na dunia hii ibadilike. Busia hoye! Busia hoye! Nipange hii dunia nisipange bwana? Nipange hii dunia ama namna gani? Si manyumba ndio hii tunajenga, si soko tunajenga, si stadium tunajenga, si barabara tunajenga, si stima tunaunganisha. Tupange Busia tusipange? Nyinyi mnanielewa? Si ni vizuri kuleta usawa? Unajua dunia hii watu walikuwa wamezoea kubagua wengine. Mimi nimesema Mungu akinijalia, kwa vyovyote ile mambo ya ubaguzi ya zamani na ukabila na chuki tuondoe, tuweke maendeleo kila sehemu ya Kenya. Watu wa Busia wako na haki ya maendeleo kama Wakenya wengine wote. Ni kweli ama si kweli Busia? Ni kweli ama si kweli? Vijana hoye! Vijana wa Busia nataka niwasikie. Vijana hoye! Muko? Vijana wa Busia muko? Nataka munisikize. Vijana hoye! Nataka munisikize. Sikia my friends. Mukisikia hii kazi yote mimi ninasema hapo, wewe ujipange na ajira. Hapa kwa affordable housing tunahitaji plumber, tunahitaji carpenter, tunahitaji mason, tunahitaji electrician, tunahitaji engineer. Wewe kijana ya Busia, iko nafasi ya ajira kwa affordable housing, iko nafasi ya ajira kwa soko, iko nafasi ya ajira kwa kujenga barabara, iko nafasi ya ajira kwa kujenga hostel. Wewe kazi yako ni kujituma. Ala, kwani wewe unafikiri kazi inaweza kuja kutafuta nyumbani? Si kila mtu ajitume? Si hata nyinyi mnaona niko hapa. Kama ningekuwa mtu lazy, si ningekuwa nyumbani nimelala? Si hata mimi najituma? Kama mimi najituma na mimi ni rais, si hata wewe ujitume? Ama ni aje my friend? Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Nataka nirudie. Nataka nirudie, vijana wa Busia wanisikie. Tunaelewana? Maisha, my friends, maisha ni kujituma. Tunaelewana? Nimewaeleza affordable housing iko nafasi ya kazi, market kujenga iko nafasi ya kazi, barabara kujenga iko nafasi ya kujenga ya kazi. Hapa stadium mimi nimeanzisha leo, tunahitaji vijana 1,000 hapa kwa stadium wafanye kazi. Mimi nawauliza vijana wa hapa Busia, mjipange. Nyinyi mnanielewa? Pale kwa digital jobs tuko na vijana 300,000, 300,000 young people wanafanya kazi ICT hub, wanafanya kazi kwa digital jobs, mjipange. Tuko na nafasi ya vijana kufanya kazi nje ya Kenya. Tuko na vijana 500,000 in the last 3 years wanafanya kazi nje ya Kenya. Wewe ujitume, wewe ujipange. Hata mimi William Ruto ni mtu wa kujituma. Ama namna gani, friends? Busia hoye! Ndio mimi nasimama hapa mbele yenu. Musikubali. Sijui kama tunaelewana Busia. Unajua kwa hii siasa kuna viongozi wako na kasumba na pepo ya ukabila na chuki na kugawanya watu. Mimi nimewaambia hawa viongozi wa pepo chafu ya ukabila na watu ya migawanyiko wapotee wakipotea. Hii Kenya tunataka tutembee pamoja. Ama mnasemaje watu wa Busia? Si mnataka tuungane? Si umoja ni nguvu? Munasema tuungane ama tutengane? Busia, tuungane ama tutengane? Mimi nawauliza wale viongozi ya ukabila na chuki na migawanyiko, niwanyoroshe ama siwanyoroshe? Niwanyoroshe wale wa ukabila, wale wa chuki, niwanyoroshe? Mimi nimewapatia ilani wale viongozi wote wa ukabila, nyinyi nafasi hamuna tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo pepo yenu ya ukabila na chuki hamuwezi kusambaza katika taifa letu.
You have no chance to spread electricity and hate and to cause mayhem and division in the Republic of Kenya. Mimi nikiwa kiongozi wa taifa letu la Kenya, siwezi kukubali viongozi wenye pepo ya ukabila na chuki watugawanye kama taifa letu la Kenya. Ama ni aje watu wa Busia? Tutembee pamoja, tutembee pamoja. Ndio mimi nimesema watoto wa Kenya wote wasome. Ndio nimeajiri walimu 100,000. Tumeweka madarasa 23,000 new classrooms kwa sababu tunataka mtoto wa kila Mkenya asome na hakuna mtoto wa Kenya tena atawachwa nyuma. Vile vile mimi nimesema hivi, nilisimama hapa Busia nikawaahidi wa Busia, nikawaeleza tutakuwa na mfumo mpya wa mambo ya matibabu. Ile mfumo ya zamani ya NHIF ilikuwa ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo na watu wenye wako na pesa. Mimi nimesema tukienda mbele, tunataka afya isiwe starehe ya matajiri. Tunataka afya iwe ni haki ya kila Mkenya, na tunataka Mkenya akigonjeka aende hospitali atibiwe na asiitishwe pesa. Pesa ya gharama ya hospitali ilipwe na bima ya afya ya serikali ya Kenya. Tuache mambo ya ubuzi. Busia hoye! Busia hoye! Ndio tukakubaliana ili kuondoa ubaguzi, ili kuondoa migawanyiko, ili kuondoa ukabila, tuungane, chama ya ODM, chama ya UDA, Kenya Kwanza, tutembee pamoja, serikali ya broad base ya kuleta Wakenya wote pamoja. Nyinyi watu wa Busia, mko broad based ama mko kando? Hebu nione broad base ya Busia, broad base ya Busia, broad base ya Busia. Busia hoye! Mimi nawauliza watu wa Busia, niendelee kutengeneza Kenya, nifanye mambo ya barabara, nijenge masoko, niunganishe stima, niunganishe mambo ya hostel, nipange ajira ya vijana. Wangapi wanasema tupange hiyo kazi pamoja? Kwa hivyo nyinyi watu wa Busia mnaniambiaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Ati Busia mnasemaje? Hebu nione tutam ya Busia, tutam, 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 tutam. Basi hapa niko na viongozi wenzangu. Hapa niko na ndugu yangu Paul Otuoma, gavana wetu wa Busia, atusalimie.
Ruto! Tuweke tutam, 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 tutam Ruto. Busia mnasemaje? Busia mnasemaje? Si mumeona maneno? Si tunaweza kuacha Ruto ati tuende na ile watu wako kwa msitu? Busia ni ODM sasa imeshikana na UDA, na hapo sasa ndio iko broad based, na mumeona ile maneno tumeletewa, na vijana mtapata ajira, na tena rais ametuamurisha tupatie vijana kazi. So ile kazi mlikuwa mnafanya hapa tena tutaanza on Monday. Two term, two term, two term, two term kwa Ruto. Asanteni sana.
Niko hapa na Mheshimiwa Oparanya. Wapi nduru ya Mheshimiwa Oparanya?
Tuonane, tuonane, tutam, tutam, tutam. Harambee! Harambee! William Ruto! William Ruto! Naona hapa Busia mko sawasawa, tuko pamoja, si tuko pamoja? Mheshimiwa Rais Ruto ametuleta pamoja kama community. Tunataka tupaki hapo mpaka 2027 tuwe wapi? Tuwe pamoja. Nyinyi mna bahati, muko karibu na mpaka hapa. Use that opportunity of being on the border kujiendelesha maisha, si mnasikia hivyo? Lakini najua siasa yenu ya nyumbani hapa hapa, lakini sisi wenyewe tutarudi tuongee siasa ya nyumba. Harambee! Harambee! William Ruto!
Haya, niko na Mheshimiwa Odanga, mbunge wetu wa hapa Matayos.
Harambee! Harambee! Fomu ni gani? Fomu ni gani? Fomu ni gani? Mko sawa sawa kabisa watu wa Busia. Mheshimiwa Rais anatupenda, hatupendi? Rais Ruto anatupenda, hatupendi? Mnaona maendeleo haya yote anasema hatujawahi kuyaona zaidi ya miaka 60, si namna hiyo? Busia, Busia, Busia. Hatujawahi kuona hayo maendeleo yote. Na kitu chenye naomba rais zaidi watu wa Busia, ya kwamba hii barabara yetu ya kutoka hapa ikienda Kisumu ipanuliwe, ikuwe juu barabara, si ndio? Ipanuliwe. Wangapi mnataka barabara ipanuliwe? Na pia tumeomba rais atujengee hostels kwa KMTC hapa, na amekubali atajenga, si namna hiyo? Asanteni sana wananchi wa Busia.
Munasikia tayari barabara tumetoa Nairobi inakuwa dual carriageway mpaka Mau Summit. Sasa ikifika Mau Summit kabla ya mwisho wa mwaka huu tutakuja kuanzisha from Mau Summit ikuje Kericho, ikuje Kisumu, ikuje Malaba, iwe dual carriageway mpaka hapa Malaba. Nyinyi mnanielewa watu wa Malaba, si ndio? Alafu mpaka Busia. Oh, pole. Ikuje Kisumu, ikuje Busia, iende Malaba, ndio iende Uganda. Aki nyinyi mko na maneno bwana. Hey, yaani mumeniweka hapa kwa hapa. Eh? Yaani hamtaki kitu iende kando. Mko chonjo mbaya sana. Mko chonjo mbaya, nimewaheshimu. Haya, niko na mama anaitwa Mary Emase, mbunge wa hapa Teso South, atusalimie.
Emuriakolie Mrembe, asanteni sana. Mheshimiwa Rais, nasema asante kwa hii maendeleo ambao umetuletea hapa Busia. Watu wa Busia, Busia imeanza kubadilika, haijaanza kubadilika? Si Singapore itaanzia hapa kwetu. Mheshimiwa Rais, mimi nataka niongeze tu mambo mawili. Ya kwanza ni ile umeguzia, utuongezee stima. Kama kuna kitu watu wa Busia wanalia sana, ongezewe ni usambazaji wa stima kutoka huko Osieko mpaka kule Changara mpaka kule Butula, Teso South, tuongezee stima. Jambo la pili, Mheshimiwa Rais, hospitali zetu, saidia gavana ziboreshe hospitali, wananchi wapate dawa. Ya mwisho, Mheshimiwa Rais, hawa maskari yako wanatusaidia sana kazi, lakini naomba Rais waongezee magari na uongezee maskari. Hata wale waliiba huku Amukura juzi wameshanazwa. Na mimi nataka kumwambia wezi wanasumbua watu, utakimbia lakini utakuja kupatikana. Wacha wananchi wafanye kazi zao, wafungue mabiashara. Kwa hivyo Busia, sisi kama viongozi tunaungana, tunasema ni two term. Watu wa Busia, two term ya William Samoei Ruto, two term ya William Samoei Ruto. Haya, asanteni sana.
Haya, tutam, tutam, tutam ya Ruto, tutam ya Otuoma. Haya, Rais, mimi nitakuomba tu, nimejua umetupatia sisi vitu mingi, asanti sana. Na mtu maskini akosi kuomba ingine. Market, saidia sisi. Tangu nikuwe diwani mpaka saa hii tunaimba tu dunia Jumia Market, otuokoe. Na mambo ya KMTC wekako kitu hapo tuone. Asante sana.
Hii hospitali iko hapa. Nimeambia Otuoma afanye kazi na PS wangu wa defense, tukuje tupanue hii hospitali, tuweke milioni 400, hii hospitali iamuke, itembee pamoja na isaidie watu wa Busia. Hapa niko na Ababu Namwamba ambaye ni ambassador wangu hapa Uganda.
Hey, hebu nione fomu ya Busia, fomu ya Busia, fomu ya Busia, fomu ya Busia. Mheshimiwa Rais, I'm the happiest man today. Ulinifanya kuwa waziri wa michezo, tukaanza hii story ya Busia Stadium na huyu ndugu yangu Otuoma. Nimefurahi leo ya kwamba hayawi hayawi huwa, hayawi hayawi huwa. Na msije mkaanza kujiuliza ya kwamba rais na gavana wanatembea pamoja namna gani. Hii safari tulianza miaka 23 iliyopita. Huyu rais, huyu gavana na huyu Ababu Smart tumekuwa timu moja miaka mingi, na sasa tumeunganisha timu zetu hapa ground. ODM, UDA, sasa tuko kitu kimoja. And Mheshimiwa Rais, I want to tell you, Busia was the first county in Kenya kukamilisha uchaguzi ya UDA. Na nataka kutambua viongozi wote wetu wa UDA katika Busia County na kuwaambia party leader akiwa hapa, muhakikishie party leader kwamba raundi hii 2027 hii kikapu inajaa mbaya sana. Hebu nione two term, two term, two term. Your Excellency, let me finish with one point. Umenituma hapa Uganda kama balozi wako, na nataka kuhakikishia kwamba kuna wananchi wako wengi hapa wametegemea biashara na Uganda, hasa wale ambao wanauza samaki wanasafirisha huku mpaka kule Kongo, wako na matatizo ya katika hiyo biashara. Na Mheshimiwa Rais, mimi nitafanya kazi na wewe na ndugu yako kule Uganda, tulainishe biashara ya hawa ndugu wetu wa hapa Busia, alafu tujibu tukisema two what? Two what? Thank you, Your Excellency.
Niko na Raphael Wanjala, mbunge wetu wa kutoka kule.
Haya, haya, tusalimiane, tusalimiane. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Busia, watu wa Busia, mnajua sisi tulikuwa watu wa Raila, sio? Inajulikana. Lakini baba alipokufa tulikuwa hapa, niwaambia tukiona baba yule baba anaingia kwa nyumba ya mama yetu kila mara akileta kitu tutumie, huyo ndio baba we, huyo ndio baba we. Sasa nataka muangalie huyu Mheshimiwa William Samoei Ruto, ile kazi ametufanyia hapa Busia. Busia hapa hata tumewahi kuwa na deputy na vice president, lakini hatukuona maendeleo kama haya. Nataka mumwangalie na macho mbili. Nataka kila mtu ainue vidole viwili na akimwangalisha, nataka kuona. Sisi watu wa Busia, nataka mrudie, sisi watu wa Busia, sisi watu wa Busia tunaapa ya kwamba tutasimama na wewe Mheshimiwa William Ruto ikifika 2027 na tutakupigia kura. Mwenyezi Mungu atusaidie.
Haya, niko na Lunani hapa kutoka hapa juu Butula, 1 minute.
Watu wa Busia hoi! Vijana mambo! Busia mnasema Ruto? Mimi naomba mnipatie sikio kwa dakika moja, watu wa Busia, kwamba tumetembea safari ndefu tukiwa tunahangaika tukibaki nyuma ya maendeleo. Mimi ninaomba vitu mbili: mukae ndani ya serikali, mutembee na William Ruto, na ya pili mukae ndani ya broad base, mukae ndani ya chama. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Haya, niko na kijana mwingine anaitwa Halende. Wewe simama hapo dakika moja, sema.
Busia mjambo. Rais na kuambiki, rais wetu William Ruto, umenifunza siasa. Leo naomba nikufunze Kiluhya. Hii Kiluhya inasema hivi: akukhirande ehwi, akukhirande ekohe. Tunaelewana? Inamaanisha hivi rais, inamaanisha hivi rais, vile umeshinda wale majamaa na akili saa hii, hata 2027 utawashinda kura. Rais, hawa watu wa Busia ni wafanyabiashara
Ningependa kukuomba kitu kimoja. Hapa Busia saa hii kuna shida ya insecurity. Nimeona Bwana Masengeli hapa, nataka tumpatie directive moja na wahalifu wahamishwe na mambo yao ikuwe matatu hapa town. Asante sana.
Luhya, si ndio? Lakini mimi naelewa Kiluhya kidogo. Mnajua maheberende? Nyinyi mnajua maheberende? Mnajua maheberende? Mnajua wale watu wa ukabila, wale wa chuki, wale wa migawanyiko, tutawamalizia asubuhi maheberende. Ama mnasemaje? Ati tuwamalize asubuhi? Ati tuwamalizie asubuhi hapo kwa maheberende, tuwamalizie waende wakiendanga. Mimi nimeshangaa sana nyinyi watu wa Busia mko mbele hivi, yaani nyinyi mwanga watu wazuri namna hii, lakini siku ile ingine mlikuwa mnanikazia sana nyinyi. Hapana, nyinyi nitawashtaki kwa Mungu bwana. Kumbe nyinyi wanga watu wazuri namna hii. Sasa sikizeni, si nimesema narudi hapa tena next month kupanga mambo yenu ya maendeleo. Mimi nataka nijue mnataka maendeleo mengine gani niongeze, nikiongeza, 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 kwa sababu nyinyi ni watu wazuri. Tumekubaliana? Kwa hivyo nyinyi watu wa Busia tumekubaliana, tunatembea pamoja. Wale wa ukabila tuwamalizie maheberende, si namna hiyo? Asante sana Busia, orio muno, Nyasaye amulinde, nawapenda sana. Mungu awabariki jameni. Thank you very much and God bless you.